Naitwa Ndele Mwaselela, ni mkurugenzi wa shule za Paradise Mission iliyopo Mbalizi hapa Nsalala na nyingine ni Patrick Mission High School iliyopo jijini Dar es Salaam. Lakini kwa leo nipo hapa jijini Mbeya. Ninawatakia watoto wetu wa darasa la saba nchini kote wanakwenda kuanza mitihani yao kesho tarehe 11 na tarehe 12. Paradise Mission kama wadau muhimu ambao na sisi tuna watoto wanaweza kuanza mitihani hiyo ya kuhitimu elimu yao ya darasa la saba. Tunawatakia kila laheri na kila jema likawe juu yao, na Watanzania wote na hasa wazazi, wadau wote wa elimu wakawape ushirikiano kipindi chote hiki ambacho watoto wetu wanaenda kuhitimu elimu yao ya msingi. Tunaamini wamefanya vizuri, wamemaliza kwa vizuri na wamejifunza vitu vingi. Kazi moja tu ni kwenda kuhitimu, fanya mitihani yao waweze kufanya vizuri. Dunia ya leo si dunia ambayo inahitaji watu wenye vyeti peke yake. Vyeti vitatakiwa, lakini na nidhamu inatakiwa kwa hali ya juu. Kwa mimi naomba niwasihi Watanzania kwa weledi wetu tuendelee kuwaombea watoto wetu wafanye mtihani wao katika hali ya utulivu na upendo na furaha muda wote. Kila la heri darasa la saba katika mtihani yenu. Muhimu wasijiingize kwenye matendo maovu yale ya wizi wa mitihani, ujanja au njia zote zile ambazo zitaleta udanganyifu. Kufanya udanganyifu wa mtihani ni kuua taifa kinyume nyume, kwa sababu unatengeneza watu ambao baadaye hawatakuwa na uwezo wa kuendana na dunia inavyotaka. Kwa wito wetu au wito wangu kama mdau mkubwa wa elimu, ni waombe Watanzania wote, wadau wote, waache hii mitihani ifanyike katika hali ya usalama, katika hali ya utulivu, lakini kila mwanafunzi afanye mtihani yake kwa kufuata taratibu na kwa kufuata kanuni zote ambazo zimewekwa. Wasipate hofu. Mitihani inayokuja ni yale mambo ambayo wamesoma madarasani, yapo kwenye mitaala yao. Kwa asitokee mtu akasema yeye ana mtihani nje na mtihani wa taifa. Ni waombe Watanzania, tunaweza tukachezea vitu vingine, lakini sio mtihani wa taifa. Mtihani wa taifa ni kipimo kikubwa sana, ndio maana unaitwa mtihani wa taifa, ndio uhai wa taifa letu. Elimu haifananishwi na chochote kile. Elimu ndio usalama, elimu ndio ulinzi, elimu ndio afya, elimu ndio uchumi, elimu ndio kila kitu. Labda niseme elimu ndio moyo wa taifa letu. Kwa pale ambapo watoto waenda kufanya mitihani hii, wadau wote waelewe kwamba ngazi hii ni muhimu kuliko ngazi yoyote ile. Na sisi tunasema darasa la saba akifanya vizuri tunamuona mtoto chuo kikuu. Kwa tumtengeneze mtoto akiwa na uadilifu, weledi, lakini awe anajiamini. Na sisi Paradise Mission ndio moto wetu kwamba maadili, weledi, na ndio maana tunasema elimu yetu ni fahari yetu. Tuna maana kubwa katika hilo. Kila la heri darasa la saba katika mtihani wenu. Baada ya mtihani huu, Patrick Mission na Paradise Mission. Patrick Mission tulikuwa tunatangaza nafasi za kidato cha kwanza, lakini Paradise Mission tutaanza kutangaza, tumeshaanza kutangaza uandikishwaji wa darasa la awali la kwanza. Tuwai nafasi ili kila mtu aweze kupata elimu bora. Tumetengeneza mazingira ya kila mwanafunzi awe anamcha Mungu. Tuna maana kubwa sana kwamba mtoto anayekuwa kwa kumcha Mungu ana uwezo mkubwa sana wa kupambana na mabadiliko yoyote duniani. Kinachopambaniwa sasa ni nidhamu. Taaluma bila nidhamu, taaluma bila tabia Hauwezi kubadilisha dunia. Kinachobadilisha dunia ni tabia ya watoto wetu, ni nidhamu ya watoto wetu. Kwa tunajizatiti sana kuhakikisha taaluma bora tunaowapa, lakini watoto wanakuwa na weledi wa hali ya juu, wanakuwa na taaluma bora lakini yenye tabia yenye mabadiliko chanya, wako tayari kuidaka dunia ya leo. Dunia ya leo si dunia ambayo inahitaji watu wenye vyeti peke yake. Vyeti vitatakiwa, lakini na nidhamu inatakiwa kwa hali ya juu.